Yes, bana, sahau kuhusiana na ishu ya Chama Clatous pamoja na Luis Jose Miquissone. Simba Sports Club imemshusha winga Teleza kutokea nchini Malawi na uso mwingine ni Duncan Nyoni aka Monster, kama Simba wenyewe walivyomtambulisha kwenye peji yao wakimuita Monster, na ndiye ambaye anakuja kuchukua nafasi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba mara baada ya release ya wachezaji wawili muhimu, Chama Clatous pamoja na Luis Jose Miquissone. Ukitizama katika profile ya mchezaji anaonekana ni mchezaji mzuri kwa sababu profile yake inajieleza yenyewe. Ukitizama kwa umri, amezaliwa Mei 18 mwaka 1998. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunavyozungumza Duncan ana umri wa miaka 23. Ni mtu wa Malawi, yani uraia wake ni kutokea nchini Malawi, akiungana pamoja na Peter Banda ambaye amesajiliwa hivi karibuni. Alafu kisha nafasi ambayo anaicheza ni attack left winger, yani ni kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kucheza kama winga kutokea upande wa kushoto kama jinsi ambavyo alikuwa Chama, na central role kama attacking midfielder, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji akitokea winga ya kushoto. Huyo ndiye Duncan Monster Nyoni ambaye amesajiliwa na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Tutizame mavitu yake sasa, uwezo wake akiwa katika uwanja. Naam, na huyo ndiye Duncan Nyoni ambaye amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba na tutamshuhudia katika kikosi msimu unaokuja wa mashindano akikiwasha kwelikweli katika klabu ya soka ya Simba. Ukitizama video unafikiri hata wewe utakuwa umeona anaonekana ni magician left footer, anautumia vizuri mguu wake wa dhahabu, mguu wa kushoto. Lakini pia kitu ambacho kinavutia zaidi kuhusiana na yeye ni umri wake mdogo, umri wa miaka 23 pekee. Akipata nafasi vizuri katika kikosi cha Simba, akipata vizuri kuclick na mazingira na kuzoeana na wachezaji wengine ndani ya kikosi, basi bila shaka atakuwa Ni mchezaji ambaye thamani yake ita trip kwenye soko na tunaweza kushuhudia Simba ikivuna mabilioni mengine kutokea kwa nyota huyu mdogo kutokea pale nchini Malawi. Lakini so far kitu ambacho kinakuja kama changamoto kwa upande wake ni pressure ambayo ipo sasa hivi katika kikosi cha Simba. Simba ametoka kupoteza nyota wawili ambao ni Clatous Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, na taarifa zinaeleza pia Chris Kope Mugalu, kuna timu zimefika dau huko nchini Morocco ambao wameweka zaidi ya dola 450,000 ambao ni bilioni 1 za Kitanzania, na wako tayari kuweza kumngoa Kope Mutshimba Mugalu katika kikosi cha Simba. Bado hazijathibitika taarifa zake, bado ni tetesi, na watu wengi wa Simba leo hawataki tetesi kabisa, kwa sababu tuliwaeleza tetesi za Chama na Miquissone, wengi wakatukana, wengi wakabisha, lakini ilivyokuja kutokea hivi leo kuna baadhi ya mashabiki wa Simba inabidi tuwashike mkono vizuri barabarani, kwa sababu wanaweza kugongwa na magari kwa sababu hawaamini kile ambacho kimekuja kutokea. Lakini at the end of the day mpira ndivyo jinsi ambavyo ulivyo, na sometimes maamuzi yanayofanyika kwenye mpira yanakuwa hayafevi sana baadhi ya watu wengi, hawafevi mashabiki. Wakati Simba inataka kuwasajili Chama na Miquissone hawakuomba ushauri wa mashabiki, lakini pia wakati wanataka kuwauza hawatakiwi kuomba ushauri wa mashabiki, wao wanafanya execution na mwisho wa siku inakuwa ni faida kwa timu. Kwa hiyo ukiangalia mapesa ambayo Simba amevuna zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania ni hela ambazo hatukutarajia Simba wangevuna kiasi hicho cha fedha hivi karibuni. Ukitizama kwenye biashara ya mpira, Ajax Amsterdam ya pale nchini Uholanzi walifika nusu fainali kwa kuipiga Real Madrid idadi ya mabao 4. Hakuna mtu ambaye alitarajia, lakini msimu unaofuata Ajax Amsterdam waliuza wachezaji wake wengi kwenda Barcelona, kwenda Juve, kwenda nchini Uingereza, na watu wengi hawakushangaa hilo kwa sababu hiyo ndio ilikuwa project yao. Kwa hiyo watu wengi walidhani Simba kwa kufika robo fainali inabidi iwa retain wachezaji wake ili angalau iweze kufika mbali msimu unaokuja, lakini mwisho wa siku viongozi wameamua hicho ambacho wameweza kuamua, na hatutawashuhudia tena nyota hao wawili ambao walikuwemo katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba katika msimu huu ambao unakwenda kumalizika. Kinachotakiwa focus kubwa iwekwe katika kuhakikisha timu inajengwa tena, japo inaweza ikaja na matokeo hasi kwa kupoteza nyota hao wawili, kwa sababu timu ilikuwa imejengwa kuwatizama wao hasa kwenye eneo la ushambuliaji, na tukaona tali zao, tukaona uwezo wao mkubwa katika kufumania nyavu na kusaidia mabao, yani zile assist. Kwa hiyo mimi nimeona hivyo kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend kwenye social media, lakini nimekusogezea at the end of the day uwezo wa Duncan Nyoni, nyota mpya huyu wa klabu ya soka ya Simba. Hebu nipe comment yako, umemwonaje nyota huyu mpya?